Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kuongezeka zaidi kwa mgogoro wa Ukraine hakulingani na maslahi ya jumuiya ya kimataifa. Mwakilishi maalum wa China katika masuala ya Euro-Russia Li Hui anamwambia Thomas Berger, katibu wa jimbo la ofisi ya shirikisho la mambo ya nje ya Ujerumani, katika mkutano huko Berlin. Anasema mizozo na makabiliano yanahatarisha kuongezeka zaidi na hayakidhi maslahi ya pamoja ya jumuiya ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na China na Ujerumani. Wizara ya mambo ya nje ya China ilimnukuu Li akisema China iko tayari kuunga mkono kwa pamoja na Ujerumani wazo la kuitisha mkutano wa amani kwa wakati ufaao kwa kuzingatia ushiriki sawa wa pande zote ili kuandaa njia ya usitishaji vita haraka iwezekanavyo na kukomesha uhasama. Alimwambia Berger kuhusu upatanishi wa wiki iliyopita kuelekea makubaliano kati ya Urusi, Ukraine na nchi za Ulaya. Li amekuwa katika ziara ya nchi za Ulaya kuchangia kutatua mzozo wa Ukraine tangu Machi 2. Alitembelea Urusi kwa mara ya kwanza na baadaye akasafiri hadi makao makuu ya Umoja wa Ulaya, Poland na Ukraine. Pia anatarajiwa kuzuru Ufaransa wakati wa duru ya diplomasia ya kuhamisha mwezi Mei. Pia anatarajiwa kuzuru Ufaransa. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine hawana wasiwasi wowote kuhusu mashambulizi dhidi ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kwenye ukingo wa kushoto wa Dnieper, kwani hawatarajii kutolewa kwa mionzi yoyote kutoka kwenye kituo cha nyuklia. Afisa mkuu aliye na ishara ya simu Favorite anasema kupitia televisheni ya Rada. Anasema NPP imejengwa vizuri sana, ni bora zaidi barani Ulaya katika suala la usalama. Inaweza kulipuliwa kutoka ndani tu, hakutakuwa na aina hiyo ya milipuko au kutolewa kwa mionzi. Miongoni mwa silaha nyingine, askari wa Ukraine walitumia boti za injini za Willard zilizotolewa kutoka Marekani na boti za kiraia katika kuandaa operation ya kutua moja kwa moja katika majaribio ya kuvuka Dnieper, kulingana na kituo hicho cha television. Kinu chenye vinu 6 vya gigawatt 6 cha Zaporizhzhia NPP kilicho katika jiji la Energodar ndicho kinu kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Vikosi vya Urusi vilichukua udhibiti wa kituo hicho mwishoni mwa Februari 2022. Tangu wakati huo jeshi la Ukraine limeshambulia mara kwa mara maeneo ya makazi ya Energodar na kituo cha nguvu kwa kutumia ndege zisizo na rubani na mizinga, lakini hawakufanikiwa. Vile vile inaelezwa kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepuuzilia mbali pendekezo la Papa Francis la amani nchini Ukraine na kusema upatanishi wa kweli. Zelensky aliwashukuru viongozi wa kidini wa Ukraine kwa kuunga mkono jeshi la Ukraine kwa maombi na majadiliano. Hivi ndivyo kanisa lenye watu lilivyo, tofauti na upatanishi wa mtandaoni ulio umbali wa kilomita 2500. Kiongozi huyo wa Ukraine alisema kwenye hotuba yake ya video ya usiku iliyochapishwa kwenye chaneli yake Telegram. Siku moja mapema, Papa wa Kikatoliki alihimiza Kiev kuwa na ujasiri wa bendera nyeupe. Aliye na nguvu zaidi ni yule anayefikiria watu na ana ujasiri wa kuinua bendera nyeupe na kuanza mazungumzo, Papa Francis alisema. Baadaye Matteo Bruni, mkurugenzi wa Holy See Press Office, alisema kwamba Papa alikuwa amechukua sura ya bendera nyeupe huku akitarajia amani ya haki na ya kudumu. Vile vile maafisa wa Ukraine na washirika wao wamekosoa pia kauli ya kiongozi huyo wa kanisa Katoliki Papa Francis kwa kusema kwamba Kiev inapaswa kuwa na ujasiri wa kujadili kumalizika kwa vita na Urusi. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ukraine na Poland, mshirika mkubwa wa Kiev, walilaani matamshi ya Papa. Lakini pia Jumapili hiyo kiongozi wa moja makanisa ya Kikristo nchini Ukraine alisema lazima taifa lijihami na uvamizi wa Urusi ulioanza Februari 24, 2022. Katika ibada maalum ya Jumapili, Papa Francis ambaye mara zote ameonekana kuchukua msimamo wa kutoegemea upande wowote katika vita vya Ukraine na Urusi, alisema anaiombea amani Ukraine. Vile vile, rais wa zamani wa taifa la Marekani Donald Trump ana mpango wa kusitisha mapigano nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema kwenye mahojiano na televisheni ya M1, ana mipango ya kina ya jinsi ya kukomesha vita hivi, lakini sina mamlaka kufichua kiini cha mipango hii. Mkuu wa serikali wa Hungaria ambaye alikuwa na mkutano na Trump huko Florida mnamo Machi 8 alisema mpango wa Trump wa jinsi ya kumaliza mzozo wa Ukraine unaendana na mipango ya Hungaria kwa njia nyingi, Orban alisema bila kufafanua. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya taifa la Urusi Maria Zakharova amesema kuwa hakuna maana kwa NATO kukataa kuwepo kwa vikosi vyake nchini Ukraine. Hapo awali Sikorski aliuambia mkutano wa maadhimisho ya miaka 25 ya wanachama wa NATO wa Poland kwamba jeshi la NATO tayari lipo Ukraine. Hata hivyo hakusema wanajeshi hao wanatoka nchi gani.
Baada ya mkutano kuhusu Ukraine huko Paris mnamo Februari 26, kumbuka Macron alisema kuwa washiriki walikuwa wamefikiria kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Ukraine. Ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa juu ya mada hii, aliacha mlango wazi kwa hali kama hiyo katika siku zijazo. Nikikupeleka kwenye uwanja wa kivita. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege 4 zisizo na rubani za Ukraine kwenye mpaka wa mkoa wa Bryansk na 2 zaidi kwenye eneo la Oriol siku ya Jumapili usiku, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kumbuka haya ni yale ambayo tunakuletea bila kupepesa macho kama wafanyavyo vyombo vya habari vya kimagharibi. Hapo unapata ukweli halisi. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.